Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Taban, siyadatul hudhur wal jam'u al karim, ummatun maimuna, waheshimiwa waumini wenzangu na wahudhuriaji wenzangu wa ibada ya Ijumaa ya leo, kwa heshima kubwa Mwenyezi Mungu ametuamsha ndani ya mji wetu. Kama hali inavyoonekana, bado hali ni nzuri, hali bado ni ya matumaini ya kupata yale ambayo tunayatarajia yakiwemo mavuno, lakini pia kuna mambo ya hapa na pale yanaweza yakatokea kutokana na hali tulionayo. Kuna baadhi ya miji ama mikoa ama baadhi ya maeneo katika nchi yetu kuna milipuko ya maradhi, na hasa maradhi ya kipindupindu, kibinuabinua. Ni maradhi ambayo baadhi ya maeneo yamekutwa nayo, na kwa sababu sisi bado tuna mvua za masika na maji yanachirizika kila maeneo, watoto wanachezea maji machafu na hata baadhi ya watu wakubwa. Tuwe makini, tuongeze umakini ili tusilete msukosuko wa afya katika mji, lakini pia msukosuko ambao unaweza kupelekea maisha yakapotea kwa baadhi yetu. Kwa hiyo tusijisahau wakati tunatumia neema ya mvua hizi, basi sije ikawa tena sio neema, ikawa ni nakama kwa baadhi ya familia. Pia tuwalinde watoto kuchezea madimbwi, wanaweza wakafariki kwenye madimbwi hayo. Almuradi kila mmoja tuitumie neema hii ya hali ya hewa inaonekana ya mvua kunufaika zaidi kuliko kujiingiza kwenye maradhi ama kuingia kwenye matatizo mbalimbali insha Allah. Lakini mazilna nad'u li ahli al-Ghazza wa amthalihim wa amthalahum. Bado msisahau Waislamu, bado ndugu zetu katika kona mbalimbali za dunia wanapitia madhila, wanapitia matatizo mbalimbali, wanadhulumiwa na watu wenye nguvu, wanadhulumiwa na watu wenye fedha, wenye mamlaka na watu ambao wanajiona wanaweza kufanya lolote. Sasa wakati tunatafuta namna ya kufanya lolote na sisi, basi tuelekeze maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu. Kuna taarifa nyingi zinapatikana kwamba madhara na mauaji na dhulma bado inaendelea kwa ndugu zetu wa Palestina, na hali bado si hali, bado ni ngumu. Na hata leo kuna taarifa zilikuwa zinaonekana watazuiliwa leo kuingia msikitini kuswali swala al-Jumaa, msikiti wa Aqsa, Masjid al-Aqsa. Na wiki iliyopita walizuiliwa na ikatokea fujo kubwa. Sasa wakati tunakuamrisheni nyie muwemo msikitini muda huu, kuna watu wanazuiliwa wasiwepo msikitini muda huu. Mwenyezi Mungu inshallah awape ushindi na awape nguvu na wanusuru min kaidil kaidin wa min kaidi adh-dhalimin. Mungu awaokoe kutokana na vitimbi na hila na uonezi na dhulma za wenye kudhulumu watu ambao wanafanyia ujambazi. Allahumma amin. Waislamu, sasa dakika mbili tatu zilizobakia, naomba nijielekeze kwenye hotuba yetu ambayo tunaiungia, ambayo tulileta wiki iliyotangulia kwa makusudi kabisa. Hotuba yetu ndugu zangu tumeipa jina ya kwamba je, unataka kujua siri ya kuishi umri mrefu? Je, ungependa kujua siri ya kuishi umri mrefu? Kuna tafiti zimefanyika duniani za kisayansi ambazo wamejaribu kushawishi na kuonesha kwamba mtu akiishi kwa style fulani anaweza akaishi umri mrefu. Hatupingani na hizo ilmu, zipo na ni ilmu za Mungu hizo, anawagawia anayowataka. Na wamekwenda mbali zaidi katika mambo yao hayo, wamefika kusema kwamba kuna baadhi ya nchi Wamezicategorize, yani wamezipa kama vile aina, kwamba kwa mfano Afrika ya ukanda wa jangwa la Sahara umri wao ni miaka 40 mpaka 55, lakini Afrika ya labda kaskazini kwa lifestyle yao ni miaka 60 mpaka labda 80, lakini kwa Afrika Magharibi ni miaka kadha mpaka kadha. Hii vitu vinasomwa, mnavisikia kwenye habari kwa watu wachambuzi na watafiti wa mambo yao. Lakini wakikwambia Asia, kwa maana ya Asia ya mbali, Far East, kwa maana ya kule Japan, Korea, labda China, wanakwambia kule umri wao ni miaka 90 kwenda juu mpaka 120, kwa sababu labda wameweka kwa kutokana na maisha yao ya kule. Basi alimradi Ulaya wana categorize, wanaweka umri fulani. Haya mambo tunayasikia, tunayaona, lakini Uislamu utakuwa umepitwa kweli na hawa watu wa kawaida? Uislamu usijue mambo kama hayo kama yapo kweli? Ndiyo maana tukaleta hutuba hapa mezani ambayo tumejaribu kuipa jina, Je, wajua? Je, unataka kujua siri, kupata siri ya kuishi umri mrefu? Awalan, al-ajal muhaddad. Kwanza naomba nitangaze kabisa, kila mtu ana umri wake maalum kabisa, na hata hayo nayo yasema hayafanyi kwamba mimi nijue umri wangu umeongezeka kwa namba haswa, bal alilmu inda Allah, ujuzi na maarifa ya kujua umri ni elimu ya Mungu. Lakini kuna ishara, hunaka al-isharat, kuna vitu vinaashiria kwamba mtu yoyote, hii sio kwa Muislamu, hii ni mtu yoyote akifanya 1 2 3 4 5, akifanya 1 2 3, basi anajiweka kwenye mazingira ya kuishi zaidi ama ya kuongezewa umri kwa imani ya Kiislamu. Karibuni sana kwa hotuba yetu ambayo nitawarudisha kidogo nyuma tulipoishia. Wiki iliyotangulia tumesema maneno yafuatayo: la shakka anna al-insan majbul ala hubbi alhayati dunya wa ala baqai fi hadhihi dunya bihasib al-imkan bifitratin tawil in amkan. Hakuna shaka ndugu zangu kwamba binadamu, mimi na wewe, Mungu alivyotuumba tunapenda kuishi umri mrefu, tunapenda kuishi maisha hapa duniani kwa muda mrefu. Hilo halina shaka, na ushahidi wetu wa hilo ni kisa cha baba yetu Adam na mama yetu Hawa walivyopambania kuhakikisha wanaishi umri mrefu au wanaishi milele na milele. Na hiyo ndiyo ikawa mbinu ya Ibilisi kuwadanganya kwamba mkiuacha huu mti ambao Mungu amewakataza, maana yake mnapoteza maisha. Mkiutumia mti huu, maana yake mtaishi muda mrefu. Qissatun wadhiha wa hikayatun mashuhura, ni kisa maarufu na hikaya yake ilizungumzwa. Lakini cha kufurahisha zaidi, maneno haya yamo ndani ya Qur'ani yenyewe. Fawaswasa lahu shaitan wa qala hal ya Adam hal adulluka ala shajarati alkhuld wa mulk la yabla. Hii ni aya min surati Taha. Surati A'raf, fawaswasa lahuma ash-shaytan liyubdiya lahuma ma uriya min sawatihima qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakayn au takuna min al-khalidin walaqad ahadna ila adam min qabl fanasi walam najid lahu azma. Haya ndiyo mambo ambayo wiki iliyotangulia tuliyafafanua uzuri kabisa kuhusu kisa cha Adam na shetani na yaliyojiri na jinsi ambavyo Ibilisi hakupata njia yoyote ya kumdanganya mwanadamu baba yetu Adam, isipokuwa Njia aliyoipata ni ya kumdanganya kuishi milele. Na hata sasa ikitokea mtu anakuahidi uishi milele, ikitokea na ukawa zezeta, unaweza ukaingia kingi. Yaani unaweza ukaamini kwamba kuna mtu anakusaidia kwamba uishi sana. Sasa ili usiingie huko kwenye kuwaamini watu, msikilize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa yuallimna wa yurshiduna bil a'mal alladhi idha ishta bihi wa idha amalta takunu min alladhina yustahaqqu lahum an yuzdada fi a'marihim. Msikilize Mtume, jifundishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikie mafundisho ya Mtume anakuambiaje. Wewe unataka umri mrefu, usiende kuchanja chale mwili mzima, usimeze mahirizi ya ajabu, usinywe dawa zisizoeleweka, achana kwa hivyo vitu. Sikiliza Mtume anakupa maelezo mepesi mazuri, utaishi muda umri mrefu. Mtume wa hadha ya jamaa min sunnati al-maknuna, min sunnati al-maknuna, min sunnati al-maknuna. Haya mambo yapo kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi zipo zaidi ya hadithi 20 ambazo zinatoa maelekezo Waislamu, wanadamu, wananchi, jamaa waweze kuitumia fursa hiyo. Na hii fursa ukiitumia ndiyo utakuwa unaweza ukafaidi Ramadhani zako zinazokuja zikawa nyingi, ukafaidi hija zako zinazokuja zikawa nyingi, ukafaidi swala zako, ukaswali sana, ukapata muda mwingi wa kufanya istighfar, ukapata muda mwingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu, ukapata muda mwingi wa kufanya mema. Unapata hayo kwa kuwa na umri fulani fulani. Inatarajiwa mtu ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu wenu bora kabisa ni yule ambaye ameishi umri mrefu, akhalafu katika umri huo mrefu pia aliishi akifanya mema mengi sana. Kwa mfano, mtu anaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu tangu umepata baligh, una miaka 10 na kadhaa, mpaka Mungu anakuondoa na miaka 60, miaka 70, miaka 80, lakini katika umri wako kuanzia miaka 10 na kitu umefanya ibada, haujapitwa na Ramadhani hata moja, umefanya, umetoa sadaka, umesoma Qur'an, yani umeishi umri mrefu lakini wa kheri, basi wewe umefanikiwa sana. Na mtu mbaya ni yule ambaye ameishi umri mrefu akhalafu matendo yake mabaya yakawa mengi, huyo naye ana hasara kubwa sana. Kwa hivyo Waislamu, mimi ninawapa matumaini. Tulikuwa tunaongelea mwaka mpya. Mwaka mpya ukiingia, watu wengi wana mipango mingi, watu wana matarajio marefu, watu wana ndoto zao, watu wanashangilia, wanachoma fashfashi, wanachoma mafataki, wanachoma matairi barabarani, wanarusha mavitu, wanafurahia kwa kuamini kwamba labda anaenda kwenye mafanikio fulani. Lakini umri hauko hivyo. Diqatul qalbi qailatan innal hayata daqaiqun wa thawan. Wakati unayafanya yote hayo, moyo ukiugusa hapa unakuambia hakika uhai wako wewe unashangilia, wewe unayewasha fashifashi, wewe ambao unachoma matairi, unarusha vitu kwenye majumba, unapiga kelele, unapiga honi, wewe umri wako daqaiqun wa thawan, umri wako umebakia dakika moja ama imebakia sekunde. Wewe unashangilia, unafurahi, unajiachia na nini, daqaiqun wa thawan, umebakiza sekunde, umebakiza dakika. Kwa hiyo tuna matarajio mengi, lakini umri wetu uko katika siri nzito sana. Sasa mimi nimetoa, nasema niweke hutuba ambayo 1 2 3 utakuwa na umri mrefu, hata kama utakuwa umekaribia kumaliza, Mungu atakuongezea, na hilo sio hasara. Yamuhullahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Sio kazi kubwa kwa Mungu. Mungu anafuta anachokitaka na anakithibitisha anachokitaka, na mamlaka hayo yapo kwake. Wa indahu ummul kitab, mamlaka hayo yako kwake, hashauriwi, halaghaiwi wala fanyaje. Yeye ameweka tu kwamba kidoti hichi kikiguswa mtu nampeleka hapa, Akigusa hichi anapeleka hapa, hichi anakigusa anapeleka hapa. Basi ana hivyo yani. Yaani kama unabonyeza button fulani kwamba ukifanya button hii kinatokea hichi hapa, ukitokea hichi kinatokea hichi hapa, ukitokea kinatokea hichi hapa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema alayhi salatu wassalam, man sarrahu an yubsita lahu fi rizqi wa yuzada lahu fi umri, wa fi riwaya wa yunsa lahu fi umri falyasil rahma. Ya tura wa ya marhaba akhwanna, akhi alhabib allabib almahbub. Ndugu yangu leo nifichue moja tu katika hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man sarrahu an yubsita lahu fi rizqi, mtu ambaye angependa, anapenda apate fedha nyingi, awe na riziki nyingi, awe na riziki kubwa, kama ni cheo apandishe cheo kikubwa apate hela nyingi, kama ni biashara zitanuke zaidi, kama ni mashamba avune sana, kama sijui ni shughuli zake gani zifunguke. Mtu matamanio yake ndio hayo. Ya Rasul, weni yadhhab weni yafal hadha, afanye nini, aende wapi huyu mtu? Anasema sio tu kataka hilo la riziki, wayuzadu lahu wayuzada lahu fi umri, na mtu akataka umri wake uongezeke, uzidi umri wake, falyasili rahma. Mtume anasema basi usiende kwa mganga sana, usiende si ukatafuta vitu gani, usiende ukajipaka madubosha gani. Mtume anasema unga udugu wako, falyasili rahma. Mtu akitaka riziki yake ikunjuke, awe na mali nyingi, afanikiwe kwenye mipango yake, biashara zake zitoke, avune sana, apandishe madaraka, apate fedha nyingi, basi aunge udugu. Akiunga udugu na yuzadu lahu fi umri. Ukiunga udugu, Mungu anakuongezea umri wako. Ulikuwa na miaka 60, anakuongezea miaka 5. Ulikuwa na miaka 30, ndio uishie hapo ufe, Mungu anakuongezea miaka 6, anakuongezea miaka 10. Kwa wewe tu kushughulika na mambo ya ndugu yako, kuwa karibu na ndugu yako, kumnusuru ndugu yako, kumwasiliana na ndugu yako, kumtembelea ndugu yako, kushiriki mambo ya ndugu yako, kumjali ndugu yako. Jambo jepesi kabisa ambalo kwenye dunia sasa linapotea. Yaani wewe umesikia ndugu yako ameshikwa, yuko kituo cha polisi, na unasikia kabisa kesi yake ni kesi ambayo labda haijawa na uhakika kwamba kweli amefanya, lakini anahitaji apate dhamana tu. Nenda kwa mdhamini, Sheikh, kamdhamini. Ni haki, ni mambo ya kiserikali, nchi yetu nakubali mtu kudhaminiwa, na wewe ndo ndugu yake. Kashiriki tatizo la ndugu yako, Sheikh. Ukishiriki tatizo la ndugu yako, wallahi Mwenyezi Mungu anakuongezea umri wako. Ndugu yako amelazwa hospitali, anahitaji baadhi ya mahitaji, anahitaji mumchangie apate tiba, apate vipimo, aongezewe damu, apate chakula, asafirishwe apelekwe hospitali labda ya rufaa. Wewe unatakiwa ushiriki, ni ndugu yako. Sio unaweza kusema maneno, unajua yule bana ni mimi na mzee aliniambia kwamba ni ndugu yetu, unajua shekhe ni ndugu yetu, lakini nasikia ni mjomba wetu. Kwani ndugu maana yake nini? Ulisikia shekhe? Ndugu shekhe, abuk, ummuka, khaluka, khalatuka, ibnika, ibn khalika, ibn khalatika, jiranuka alladhi tahsulu bainaka wa bainahu aljudran. Wa ndugu ni nini? Ndugu shekhe ni baba yako, mama yako, ndugu wa baba yako, yani baba mkubwa, baba mdogo, watoto wao wale, yani watoto baba mkubwa, watoto baba mdogo, mtoto wa shangazi, mjomba, mamdogo, watoto wa mjomba, babu, au ndio ndugu hao shekhe. Na hata jirani yako ambaye mmepishana na ukuta, mmejenga uzio, mmejenga fence, mnatenganishwa na fence na jirani yako. Jirani yako ni ndugu shekhe. Sio kwa sababu umeweka fence hivi basi ile ndio mbaya, ndio mchawi, ndio mnafiki, yani wewe ndio malaika.
Yeye ni mbaya tu, hana nani. Hapana, kwa sifa ya ujirani, hata kama anazo sifa, bado kuna mambo anatakiwa astahiki kuyapata kwako. Sasa ukiyafanya hayo mambo, ndugu yangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli alayhi, anasema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu am wa yuzadu lahu fi umri wa yuzadu lahu fi umri falyasli rahma. Mtume anasema mtu akitaka riziki kubwa, akitaka utajiri, akitaka mali nyingi, akitaka mafanikio, mavuno, biashara kubwa, na akataka awe na umri mrefu, aongezewe katika umri wake, au yunsa, yani yuakhar, au acheleweshwe kifo chake. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takhrijuhu al-Bukhari wa Muslim wa hasanahu Imamu Tirmidhi wa qala hadithu hasan. Imamu Tirmidhi amesema hadithi ni nzuri na ni sahihi. Takhriji ya hadithi ni Bukhari na Muslim, lakini hata rawahu Ibn Hibban, sahahahu Imamu Alban. Imamu Alban ameisahihisha hadithi hii. Ni hadithi fi darajat alhadith, ni hadithi katika daraja kabisa, katika daraja za kubwa kabisa za hadithi. Ndugu yangu, umehangaika muda mrefu, umechanjwa machale mpaka kwenye mambo, kwenye maeneo ambayo ni hayaeleweki, kichwa kizima nusu kichwa kipasuliwe. Watu wanakuja wanachanja siku hizi mpaka kwa kisu badala ya wembe. Yaani anakukomesha tu. Unajua mtu akitaka kumkomesha ili aone labda umemfanyia uganga kweli, anakuchanja tu mtu. Sasa anajua haufi. Anajua utaanza kuponea mbele huko. Sasa yote hayo shekhe ya nini shoga yangu? Achana na mambo hayo. Mtume anakuambia unga udugu shekhe, mtembelee bibi yako kijijini, mtembelee mjomba wako huko kwenu, nenda kwa ndugu zako. Haya imeshindikana, piga simu. Piga hata simu, assalamu alaikum mjomba, assalamu alaikum shangazi, assalamu alaikum sijui bin ammi, assalamu alaikum sijui dada. Mpigie simu, msalamu kwa bashasha, kwa furaha. Kata simu, shekhe imeongeza tena. Katika riwaya wanasema kwamba kila matukio unayoyafanya kwa ndugu basi yanakuongezea yale. Kwa mfano ukasikia kwamba ndugu yako, kwa mfano hii masika, tutolee mfano wa masika. Ndugu yako amelima shamba kubwa heka 2, hana mbolea. Wewe unachokifanya pale, unanunua mbolea zile za ruzuku, unamtumia mifuko 5, mifuko 6 ya mbolea. Nini nasema, nimesikia umelima sana, na mimi niko company kidogo kwa mbolea. Hilo tukio hilo shekhe linakuongezea miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 10, au Mungu atakapojalia hata siku 4, mwezi miwili, wiki 3, linakuongezea katika umri wako. Ukifanya tukio lingine tena ukampelekea mtu mwingine, ukaenda kumuona hospitali, inaongeza. Ukafanya na tukio lingine la kumsalimia nani, hayo matukio shekhi yanaongeza namba, namba za namba haswa, yani wiki, wiki 2, siku, siku mbili, na mengine mengi. Sijui kama hili mnataka kubishana na hili. Siku moja nimalizie kisa hutuba ya kwanza. Nabii Daudi alayhi salam, wiki iliyotangulia tulimtaja hapa. Nabii Daudi ana mambo mengi shekh, ana habari nzito. Mfalme Daudi na mwanae anaitwa Mfalme Suleiman, hawa ni manabii. Hayo mambo nini? Mungu anasema walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, tuliwapa Daudi na mwanawe Suleiman elimu kubwa sana. Lakini kuna pahala anasema Mwenyezi Mungu walaqad wawaritha Sulaimana Dauda ilma. Kuna wakati Daudi alikuwa na elimu mpaka akamrithisha mwanawe elimu. Watu tunarithisha mashamba na nini nini, Daudi alimrithisha mwanawe elimu, ndio mirathi ya uhakika kabisa hiyo. Sasa Daudi alayhi salam katika maisha yake ana mambo mengi, lakini yeye alikuwa ana urafiki na malakul maut, malaika wa kifo, malaika ambaye Mungu amempa kazi yake ni kutoa roho za watu au roho za viumbe kwa ujumla wake. Sasa siku moja katembelewa na rafiki yake huyo malakul maut. Malaika wanajibadilisha kwa sura nyingi. Malaika anaweza kabadilika akawa sura ya binadamu, anaweza kakopi sura ya mzee fulani unayemjua kabisa mtaani kwenu. Malaika anaweza kakopi sura ya mnyama, anaweza akakopi sura hata ya nyoka, anaweza akakopi sura ya ndege. Malaika wanajibadilisha na Mungu ndiye alivyowaumba hivyo, wanajibadilisha kutokana na mazingira. Hata Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Jibril alayhi salam alipokuwa anamuijia alikuwa hamuijii kwa kama malaika vile vile, alikuwa anakuja kwa sura ya mtu. Tena anaitwa Dihya al-Kalbi. Kuna mtu anaitwa Dihya al-Kalbi. Huyu Dihya al-Kalbi alikuwa ni mtu mmoja na sura nzuri sana, Mwarabu mmoja mzuri sana. Aliwahi kuwa mfanyabiashara na ana urufu yake nyingi sana. Kwa hiyo Jibril alipokuwa anataka kwenda kwa Mtume alikuwa anakopi sura yule bwana. Siku moja sahaba mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wewe unasema anakujia Jibril, anakujia Jibril, anakujia Jibril, anakujia Jibril. Na mimi nilikuwa naomba na mimi nije nimuone Jibril. Akamwambia sawa, njoo kesho baada dhuhuri. Njoo kesho baada dhuhuri. Kweli yule bwana sahaba akachukua ile ahadi, akakaa siku ya dhuhuri ya kesho yake ile, akaenda kwa Mtume baada dhuhuri. Akafika pale akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea na Dihya al-Kalbi. Akafika pale akasema, Mtume aliniambia nije saa 7 baada dhuhuri, kutakuwa na huyo Jibril nitamuona. Sana muone yuko tu na huyu Dihya al-Kalbi wanaongeongea. Akakaa pale kama dakika kadhaa hivi, akaona atawavurugia mazungumzo yao bwana, ngoja niondoke. Akaondoka. Alipoondoka siku ya pili yake akamwambia Mtume, juzi uniambia nije baada dhuhuri kuja kumuona Jibril. Nimefika pale nimekaa hiyo baada ya dhuhuri, akaona huko tuna Dihya al-Kalbi pale mnaongea na nini? Hakuna cha Jibril wala nini. Basi nikaamua kuondoka zangu, akasema ungenikumbusha yule ndo alikuwa Jibril mwenyewe sasa. Ungenikumbusha bana nimekuja kwa issue fulani, mimi ningekwambia na ungesalimiana naye. Dihya al-Kalbi manne Jibril huwa anakopi sura ya Dihya al-Kalbi akinijia mimi ili asilete mtafaruku. Akija kwa malaika, kwa sura ya kimalaika itakuwa itazua tu mtafaruku mkubwa sana. Na kuna riwaya nyingine kwamba kuna sahaba mmoja alikuwa anakwenda kumuona Mtume kwa ahadi ya kumuona Jibril, akakutana na Dihya al-Kalbi. Alipofika kwa Mtume akamwambia kwamba Mtume, ndio nimekuja kwenye ile ahadi yetu. Akamwambia nimepishana na Dihya al-Kalbi na yeye nasikia naona alikuwa huko. Akasema huyo ndio Jibril mwenyewe umepishana naye, ungewahi kidogo ungemkuta hapa nyumbani. Mabwana, habari za Malakul manna Jibril kwa Mtume ni nyingi. Ameshuka mara 22,000 na ushee kwa Mtume Jibril. Na katika mara zote zilizoshuka ni mara 3 ama 4 tu ndio Mtume alimuona kwa sura ya kimalaika. Walaqad raahu bil ufuqil mubin walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Mungu Mtume anasema, Mungu anasema Mtume alimuona, walaqad raahu bil ufuqil mubin, alimuona hasa Jibril katika sura yake ya kimalaika pembeni ya mawingu, kwenye mawingu wazi kabisa hivi. Yaani mbingu zilifunikwa na Jibril, akawa Mtume haoni mbingu huku haoni huku nini, mawingu hayo. Na akamuona mara ya pili, akamuona Sidratul Muntaha huko mbinguni alipokwenda katika kile kisa cha Isra wa Miraj, Isra wal Uruj. Ndio alimuona kwa mara ya pili tena kwenye Sidratul Muntaha, na alimuona ametandua zile mbawa zake zinadondoka laali laali wa tahawil, mambo ya kutisha na mambo kama madini fulani fulani yanadondoka kwenye mbawa za Jibril. Alimuona nazlatan ukhra. Kwa hiyo Mtume kamuona mara mbili tu Jibril kwa sura yake kimalaika. Mara zingine zote 22,000 na kitu alikuja kwa sura ya mtu. Kwa hiyo hata Daudi alayhi salam alikuja yule malakul mauti kwa sura kibinadamu, na ndio alikuwa anafanya tabia hizo. Sasa siku moja alipomfikia akapita mtoto mdogo ametumwa na wazazi wake kwenda kama vile sokoni vile au dukani au pahala. Alipokuwa ametumwa kule, anaenda anapiga piga mpira au anaendesha ringi, yani kama vile watoto ambavyo wakitumwa kwa zamani. Siku hizi watoto wakitumwa wana mambo yao mengine. Akasikitika sana yule malakul mauti. Akamwambia, bwana, huyu kijana huyu ana furaha, wazazi wake wana furaha, wanamtuma kama hivi, anaonekana ana afya, lakini lam yabqi min umrihi illa 7 ayyam. Nakupa habari bwana Jumanne Daudi, huyu kijana umri wake umekwisha, bado mtoto mdogo maskini, zimebakia siku 7 tunakuja kuchukua roho yake. Siku 7 huyu mtoto huyu, sababu mtoto wa mtaani kwetu hapa namfahamu sana. Akasema basi huyu mtoto shekhe ni mwema, ni mzuri, ni mtoto safi kabisa, lakini umri wake umebakia siku 7 na kuja kuchukua roho yake. Hichi kisa kipo katika vitabu Qurratul Uyuni wa ila maada dhalik. Kwa hivyo yule bwana wakazungumza, akaondoka. Alipoondoka Yule Daudi akawa kazi yake sana ni kufuatilia yule mtoto siku ya kwanza, siku ya pili. Mtoto anapita tu, anapita nini, anacheza, anapiga piga mipira na nini, anabinuka sarakasi, anafanyaje? Anamwangalia tu. Mpaka ikafika siku ya saba. Anamwona mtoto dogo ndio akachangamka tu anapita. Akasema labda bado saa kadhaa, labda siku yenyewe haijaisha hii. Mpaka ikaisha asubuhi yake siku ya 8 anamuona dogo anapita. Jamani, ya huu uongo sasa umefika mpaka na malaika unaongopa siku hizi. Mgabo ni hatari. Yaani jamaa, yani hata malaika naye anasema uongo tena. Si siku ya 7 na 8 leo hii. Mara ya 9 kamuona siku mpaka ya 10, mwezi, miezi miwili, mwaka, mtoto yupo anaendelea kudunda, anakuwa anafanya ile mambo yake. Ana afya nzuri, afya kuntu kabisa, mujarrab. Hatimaye siku ya siku malakul mauti akaja. Alipokuja wanamaliza tu kusalimiana na Nabiullah Daud, anamwambia Sheikh, ndio ukafanyaje? Hata wewe Sheikh, wewe ni mtu wa kunidanganya mimi sahiba yako. Vipi kwani nimekudanganya kitu gani? Anasema wewe unakumbuka ulipokuja mara ya mwisho uniambia kuna dogo mmoja hapa anapita pita nini nini, ukajifanya unasikitika. Wewe si nini nini mpaka siku sijui 7 unachukua nini. Yule mtoto yuko hapa, mambo yake mazuri, anakwenda ni mwaka sasa. Miaka kadhaa imeshapita hapa. Na wala hukuja tena. Akasema sikiliza Sheikh, mimi ni malaika bwana. Mimi sifanyi kitu kwa hiari yangu. Mimi ninafanya mambo kwa amri ya Mungu. Sisi malaika la yaasuna Allah ma amarahum. Mungu anasema hawamuasi Mungu kwa amri yoyote. Kwa hiyo kuja kushika roho ya kijana ni amri ya Mungu, na hata hizi habari unamuona kijana anaendelea ni amri ya Mungu. Mimi ni malaika, mimi kazi yangu nitekeleza amri. Huyu kijana huyu nilipotaka kuja kuchukua roho yake ile siku ya 7 ambayo nilikwambia kweli, fasami'tu munada am nidaa min indi al-maula, nikasikia sauti, nikasikia tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu linasema la taqbid ruha abdi, usichukue roho ya mja wangu huyo kijana huyo, hapana, huyo umri wake ni mrefu. Kivipi? Anaambiwa huyo kijana katika pitapita yake hizi siku 7 zilizokuwa zimebakia, alimkuta mzee ombaomba barabarani, bibi kizee, hawa ombaomba hawa watoto wakipewa fedha wale ombaomba wanaopita tunaenda kununua madulo tu basi. Sasa akamkuta ombaomba yule kijana, alikuwa na shilingi 1. Akawa sema yule bibi, saidia, saidia babu, babu nisaidie, saidie sijala si nini. Yule mtoto akaguswa na yule bibi maskini, bibi mzee, akachukua ile shilingi 1 yake akamwekea kwenye kopo lake akampa. Afa akaendelea, yule bibi akainua mikono, Mwenyezi Mungu mbariki mtoto huyu, mpe umri mrefu, aje na yeye afurahie maisha yake. Akasoma dua kama unavyojua unavyoombaga dua watu wakipewa. Hata wewe hapo ukipewa tu wallahi Mungu akubariki, Mungu akujaze khair. Lazima utafanya fanya tunawe namna fulani fulani, hata kama kuzugia zugia. Sasa kama ni ya kweli nini, lakini yule aliomba dua kwa seriousness, yani kwa umakini kabisa kwamba mtoto huyu Mwenyezi Mungu mpe umri mrefu, aje awasaidie na wengine, aje na yeye ale fadhila za kusaidia. Akamwambia dua nyingi. Mungu anasema mimi Mwenyezi Mungu nilifurahishwa sana na tukio la yule mtoto, nikajalia zile siku 7 ulizomwambia Daudi zimebakia kwa ile shilingi moja, kwa ile shilingi moja kila siku moja nikampa zawadi ya miaka 10. Kwa hiyo katika ile siku 7 huyo mtoto nikampa miaka 70. Nikampa miaka 70. Na nikampa na ile unaita nini, unaita ile commission. Kama hivyo, yani nikampa na ziada fulani hivi. Nimemuongezea na miaka 10 kama ya nyongeza. Kwa hiyo huyo mtoto unayemuona hapo usiende kuchukua roho yake, ana miaka 80 na kitu huyo. Kwa ibada ya sekunde tu aliyoifanya ya kumsaidia mtu tuombaomba maskini, mtu fakiri, mtu mwenye shida, mtu baki. Sikwambii wewe kumsaidia ndugu yako, kumsaidia baba yako, kumsaidia mama yako, kumsaidia kaka yako, kumsaidia dada yako, kumsaidia mjomba wako, kumsaidia shangazi yako, mama mdogo, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mjomba, mtoto wa baba mkubwa. Shekhe, ukiwasaidia hao, wewe upo katika salama kubwa zaidi ya kuishi salama kwa umri mrefu. Yule mtoto akamsaidia mtu baki, Bibi tu wa mitaani, sio ndugu yake kinasab, lakini Mungu amempa na akasurvive miaka hiyo 70 na ziada yake ya miaka 10. Ndugu yangu, aliposema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sarrahu an yubsita lahu fi rizqihi wa yuzada lahu fi umri am wa yunsa lahu fi ajali falyasli rahma. Mtume aliposema maneno haya, maneno haya ni meupe kabisa. Anayetaka kufanikiwa, kuongezewa baraka, kuongezewa riziki, kufanikiwa kwenye shughuli zake, kwenye mavuno yake, kwenye biashara zake, ofisini kwake, kwenye mipango yake, na akataka kuongezewa umri wake uwe mrefu. Wewe unasherehekea mwaka mpya kwamba mwaka nini, birthday, mnaimba mnafanyaje na nini, lakini inawezekana ndio umebakia diqatul qalbi qailatan innal hayata daqaiqun wa thawan. Wakati unashangilia mambo, moyo ukiugusa hapa unakwambia uhai wako umebakia sekunde ama umebakia dakika. Wewe furahia tu, wewe jiachie tu, wewe jisahaulishe tu, umebakiza dakika ama sekunde. Sasa wakati unasherehekea mambo yako, ndugu yangu, kumbuka kuyafanya haya ili umri wako uwe mrefu, ili hicho unachokishangilia, unachokifurahia kiishi, uweze kukifikia. Si una ambitions, una mandoto yako, you have a dream, you know? Una ndoto, unataka kuja kuwa nani, unataka kuja kuwa tajiri, unataka kuja kuwa mtu fulani, unataka kuja mchezo mwenye mchezo mkubwa, kuja kuwa kiongozi, kuja kuwa tajiri, mfanyabiashara mkubwa, kuja kuwa mkulima, mfugaji. Si una ndoto hizo? Kuja kuwa na mke au mume, kuwa na watoto. Yote hayo shekhe, moyo unakwambia umebakiza sekunde, umebakiza dakika. Sasa unafanyaje hiyo sekunde dakika ibadilike? Faslu rahma, faslu arhamakum. Jamani, ungeni ndugu zenu. Watu mmesahawiana, mnasingizia maisha. Kila mtu asikia bwana maisha haya magumu sana. Mimi siwezi kuwa nampa hela tu mjomba bure bure, haiwezekani. Mimi siwezi kumpa mama mdogo, si mimi siwezi kwa sababu mama mdogo shekhe wa nini ba? Kwanza mimi sio ndugu yangu. Ndugu zake si wako kule. Kwa nini wasimsaidie sana watoto wake mwenyewe? Ana watoto wake shekhe, watoto wake wamefanikiwa, wengine wana jeshi. Wengine wafanya biashara, wengine wapo serikalini. Kuna mmoja si mwanasheria. Mimi siwezi kumsaidia. Ah shekhe, yule ni ndugu yako. Swala la watoto na yeye watajua na watoto wake wanakuwa na mali zao. Wewe tengeneza umri wako, ongeza umri wako. Taban mabwana, hii ni moja miongoni mwa siri za kuongeza umri. Wewe usimwone mtu anaishiishi hapa, wazee wazee hawa. Hawa wazee hao wamelea watoto wa wadogo, watoto wa wakubwa zao, watoto wa wadogo zao, watoto wa dada zao, wamelea. Na wengine wamewasomesha, wamewatibisha, wamesafiri. Hapa anasikia dada yake anaumwa Dar es Salaam, anafunga, anaacha shughuli zake, anachukua siku mbili anakwenda kumuona. Unaona mzee anatoboa 70, anatoboa 80. Badala yake unasema kale kazi kachawi. Kwa mazindiko, babu ulizindikiwaga wapi na mimi nipeleke? Shekhe, tulia shekhe, unga udugu. Mpigie simu bibi yako. Mpe, nenda ukamtembelee, nenda ukamjue hali, mpelekee katatue shida zake. Nenda kuwaone wagonjwa ndugu zako wanaumwa. Nenda kwenye masiba, shiriki misiba ya ndugu zako, shiriki harusi za ndugu zako. Nenda ukamsalimie nyumbani kwako, mtu sio mpaka awe na shida, mfikie msalimie. Siku hizi imeshindikana kabisa. Ulikuwa simu kidogo unapiga, na hata simu tu watu hawapigi. Yaani mtu kidogo yuko busy, sasa Sheikh, mimi sina muda. Mimi sina muda. Sheikh, wallahi katika jambo ambalo tunasema uongo ni kusingizia kwamba muda hauna. Hivi nani anayefanya shughuli zake kuanzia asubuhi mpaka jioni? Nani hapa anaweza kuthibitisha? Watu wengi tuna muda wa kazi tunafanya mchache sana. Mwingi ni mambo yetu ya kawaida ya baadhi ya kukaa kwenye mabao, kukaa kwenye vijio vya kahawa, kuangalia, kuchat kwenye masimu, kulala nyumbani, kuangalia television. Hivi kesho naanza mashindano ya African Cup. Sheikh, kuanzia saa 11 watu watakuwa wanang'ania kwenye TV. Magharibi itawapita, swala ya Aisha mtu inampita, watu watakuwa na swali tarawih tu hapa. Itakuwa saa 6 ile mechi imesha saa 6 inaanza saa 5 ikimalizika pale, kama sala, kama sala. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Yani hata tutakuwa tunaswali, yani unaanza kuunga sana, unaswali asri, unaswali sijui magharibi, kisa uliona mechi ya Ghana na Misri isikupite. Taifa Stars na Morocco isikupite. Yani ukaona tu kwamba bana mimi mpaka nimalizie kwanza hapa nione. Sasa ile mwisho wake unaona sasa imepita, unasema unajua Sheikh, mimi siwezi kulala bila kuswali Sheikh. Hata kama imenipita, unajua Sheikh, haya mambo mimi wallahi inaniuma sana. Ah, inakuuma wapi Sheikh? Kwani tangu umeanza kuangalia mipira yani haujawahi kupitwa na mechi na ilitokea kitu gani? Mechi zinatupita mara kibao, nini kinatokea?
Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa wama yu'ammaru min mu'ammar wama yunqasu min umrihi illa fi kitab illa ala Allah yasir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa a'lamu anna at-tayyibu min dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Kimalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, nimewachukua kwa muda mrefu, naamini mmepata pa kuanzia ili kutengeneza maisha yenu ya dunia na kuongeza umri mrefu wa kuweza kuenjoy maisha ya dunia, kitu ambacho ni halali kabisa, ni kitu muhimu kabisa, ni amru mahmud, ni jambo zuri mtu kutamani kuishi zaidi duniani. Maana kuna watu wa kazi yao kuwapiga watu mawaidha ni kuwatisha watu, kazi yao kuwatisha tu watu. Wewe unakaa hapa duniani, wallahi utaiacha hii dunia, wewe unaangalia utaishi nini? Yaani mashehe wanatoa mada za kutisha watu badala ya kuwapa watu pia dunia hii ni haki yetu kuishi hapa duniani, ndio tunatengenezea pepo hapa. Sasa ukishakufa haraka haraka hii pepo unaendaje? Hapa ndio tunapotengeneza pepo. Acha tuishi kidogo, tutengeneze mambo shekhe. Watu waende haji, watu wafunge Ramadhani nyingi, watu wafanyaje? Sasa unakaa unakataza tu watu wasiishi. Mashekhe wamekosa mada, kazi yao wenyewe kuanza kufokea watu tu sasa hivi. Mpokea mtu akijenga nyumba, unajenga nyumba, wallahi nyumba za Mungu zinadhika. Wewe una nyumba 20, unanunua magari ya fahari, wewe kazi yako sijui nini, unaweka hizo hela hizo sasa. Shekhe, mimi nasema hivi, nunueni magari mengi mazuri, jengeni majumba mazuri kabisa. Cha muhimu cha kuzingatia, viwe vya halali basi, kwa sababu hizi nyumba zinasaidia watu. Ukijenga nyumba nzuri, kuna watu hawana, wametoka mashuleni hawajajenga, wataka wapange. Wewe ukimpangisha pale umemsaidia jamii, umeisaidia. Kuna watu hawana magari, kuna siku tunahitaji magari hapo kupanda watu. Watu ukiwa na magari mengi ndio watu tutapata msaada pia kwenye magari mengine, magari yako mengi. Cha muhimu tu uwe ni mtu ambaye unajua kheri. Kwa hiyo yale magari uyatumie vizuri, uyatumie kwenye kheri. Kweli unayo 10 sawa, wala usio tatizo, lakini yatumie kwenye kheri. Lakini asiharamishe mtu kwamba usinunue magari mengi, usijenge nyumba nzuri nyingi nzuri. Kama mtu ana uwezo, ameona anaweza kujenga na ni halali yake, lakini sio ukakope mikopo huko ya riba ujenge nyumba hiyo, haramu. Ukadhulumu mashamba ya watu huko ununue magari, hapana. Ukale rushwa kwenye maofisi ya serikali ya umma, sio kwenye mahakama, kwenye vituo ya polisi, kwenye mashule hizi, kwenye vyuo, ukachukua rushwa, ukala, ukafanya ufisadi, ukaenda kujenga nyumba, hiyo ni haramu, hata kama ni moja. Na hata kama ni gari moja bovu, bado lenyewe ni haramu. Tunachozungumzia, tunaambia halali. Ndio maana nimetoa hadithi, mwenye kutaka magari mengi, mwenye kutaka riski kubwa, majumba mengi, mashamba makubwa, aunge udugu, fanya amali saleh, Mungu atakupa hivyo vitu, utavipata, utafanikiwa na wataenjoy watu. Haya ndio ambayo nimeona kwanza tuanze. Yako mengine mabwana hajaisha, ziko hadithi 20. Leo tumetoka na hadithi hiyo moja, takhrijuhu Bukhari wa Muslim. Imamu Muslim, Imamu Tirmidhi anasema hasanin sahih. Kwa hiyo tuko salama kabisa. Usikum bisalati ala sahibi taj wal miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.